Ma naqasa malun min sadaqatin, haiwezi kupungua mali kutokana na sadaka au zaka. Mtume anasema hivyo vile vile, ma naqasa, haikupungua mali, isipokuwa mtu atajishtukia mambo yake yananyooka na yanazidi mno kuingia baraka tu. Kila atapotoa ndivyo Mwenyezi Mungu atavyomfungulia milango ya baraka zaidi. Anfik, toa mja wangu, unfika alaika, nami nitatoa juu yako. Wa ala hinin, lakini wakati huo huo, tara nnasa, utawaona watu duniani, yatadararuna, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara, min adai zakati, katika jambo la kutoa zaka. Tarahum, lakini upande wa pili utawaona hao hao, yatadararuna min alinfaqi, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara kutoa sadaka, lakini wao wanaingia bibadhi ala ma harama Allahu, wanaziangamiza pesa hizo hizo katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Huku inakuwa rahisi mno kutoa. Kwenye ibada ya zaka anaona ataingia madhara, atafilisika, lakini wakati huo huo yuko tayari na TV zimuonyeshe kwamba katoa msaada kwa kilabu cha mpira, katoa msaada kununua vyombo vya muzeka kwa milioni kadha kadha kadha, kakipa kikundi cha taarab, na TV namtangaza mtu fahari yake, lakini zaka hapana. Yale anayoyafanya ni muharamatin, anachochea uovu katika ardhi. Na huku ilikuwa yeye ndo afanye milango ya baraka, atafute radhi za Mola wake, aitilie baraka mali yake, aitakase. Maana pesa pengine kuna kitu kimeingia kwenye machumi kibaya, hawezi kujua mtu, na pengine anajua. Kwa hivyo kuitakasa mali ni kuitolea zaka. Kama haikutolewa zaka inakuwa chafu, na ikiwa chafu haina baraka.